Yes, umeatimba wewe mtoto, umeakanyaga, yani umeatimba mazima mazima, umepiga kidevu, umelala, yani chali juu miguu kabwa. Yes, ninazungumza hapo bwana, dasa kisima nyongana za kwanza na kupeleza. Aweza gaisa mbona sana tu sana wasemeni. Sula mapenzi nime happen muda huu. Yes, naomba subscribe, comment na kulike channel yangu pendwa kabisa ya Dazeni TV. Dazeni TV ni channel moja ambayo ina happen hapa mjini. Kuna jambo la umpea leo bwana, namzungumzia Chuma. Chuma kwa chuma ni cheche, unamjua wewe. Chuma amtishia Mange Kimambi kwamba atamfunga, kwa sababu inavyosemekana Mange Kimambi anamwambia Chuma ndiye aliyevujisha video ya ngono ya Gigy Money. Kwa hiyo Chuma amekasirika na kusema yeye hahusiki na uvujifu wa video hiyo. Kwa hiyo Chuma amesema akiendelea Mange Kimambi kuongea kwamba yeye Chuma ndo mvujifu wa video hiyo atamfunga. Yes, leo kilicho headline Instagram, Twitter na TikTok huko imezungumzwa kwamba Chuma amesema kwamba nitakufunga Mange Kimambi. Kwa sababu Mange Kimambi amezungumza hivi, amesema video ambayo imetrendi mitandaoni na kuonekana Gigy Money akiwa anangonoka na Chuma, hii ni mvujishaji wa video hii ni mwenyewe Chuma na si mtu yoyote. Aliyakuwa Chuma alishakataa kwamba yeye si muhusika wa uvujishaji video hii ya ngonoka na yeye na Gigy Money. Umeelewa kwamba yeye alikataa kwenye interview na akarekodi video kishuti video kwenye simu yake na akakiposti kwenye TikTok, Instagram na Twitter. Na nadhani kama ulikuwa unafuatilia mitandao kijamii uligundua kwamba Chuma aliposti ka video fulani hivi akisema kwamba mimi si mtu ambaye nilivujisha video ya Gigy Money. Lakini ukiangalia kwamba hii video amerekodi nani, tunaanza kwanza kumtafuta mchawi hapo. Video ukitazama vizuri pale kwenye video ya Gigy Money na Chuma unagundua kama mrekodiji wa video hii ni Chuma. Kwa hiyo tumepata jibu kwamba pia video hii kama imerekodiwa na Chuma, imerekodiwa kwenye simu ya nani? Imerekodiwa kwenye simu ya Chuma. Kwa video ya ngono na yeye na Gigy Money itakuwa kwa nani? Itakuwa kwa Chuma. Je, video hii anaivujisha ni nani? Na je, video hii kwa Chuma pale ilivyokuwepo kwenye simu yake, nani ameipata mpaka imefika maeneo ambayo imevujishwa? Swali gumu sana ama kuuliza wewe. Muhusika aliyerekodi video kwa 100% ni yeye mwenyewe Chuma, kwa sababu tukiangalia video nzima mpaka naisha, unamuona Chuma akiwa anabonyeza button ya kustopisha video, anaifuata simu, anaonyesha button ya kushika simu pale na kukliki kwamba kuistopisha ile video. Ni yeye Chuma, na inaonekana amrekodiji wa video ni Chuma. Umeelewa bwana msikilizaji? Sasa swali linakujaje? Kama video ipo kwenye simu ya Chuma, aliyeposti mitandaoni ni nani? Mange Kimambi mwanangu, kama uko pointi, mi bwana naona kama Mange Kimambi uko pointi sana kwamba video hii anaivujisha ni Chuma. Lakini pia Mange Kimambi ndio mtu ambaye aliyeposti kwenye ukurasa wa Instagram yake na kusema jamani, jamani, amkeni kwamba kuna kitu kimetrendi. Na pia hii video ukiitazama kwa uzuri kuna jina la Mange Kimambi. Ah, aisee, huu mzunguko bwana kama mrefu afu haueleweki bwana. Ukitazama video kuna logo ya Mange Kimambi. Sasa sijajua logo ya Mange Kimambi imefuata nini kwenye video ya pono ama ya kungonoka kati ya Mange Kimambi na kati ya Chuma na Gigy Money. Yes. Ukifuatilia video kuna jina pale imeandikwa Mange Kimambi kwenye video. Jamani, nitawekea hilo jina kwamba hapo juu nitakuwekea jina, angalia hapo juu kwenye hiyo kapicha hapo utaona kipicha imeandikwa Mange Kimambi. Hiyo picha ya Mange Kimambi ndio iko kwenye video ambayo inazungumzwa kwamba ya kungonoka kati ya Chuma na Gigy Money. Na video hii inapostiwa, lakini jina linalokuja ni Mange Kimambi. Jamani, nauliza swali, kati ya Mange Kimambi na Chuma, nani msambazaji wa video ya Gigy Money ambayo ya kungonoka? Yes, mimi sijui.
Jamani, mi sijui, sijasema kama Mange Kimambi wewe ndio msambazaji, wala sijasema Chuma wewe ndo msambazaji. Mimi kama mimi nimeongea tu na mea hevi jamani. Waambia wazangu mpo? Naomba ujibu kwenye comment, sema tupo. Cheko na dharau kabisa. Na wadharau wote hao wanasema Dazeni wewe uko chini. Mimi nasema niko ready, niko vyema, niko gode gode. Warembo wote ambao mnanisikiza time hii, nenda kwa wale wachumba ambao wanasikia time hii, unapenda sauti yangu, jibu, yani naambia hapo kwenye comment, mwanangu Dasi, mimi napenda sauti yako. Wewe mwanangu sana wa Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Amerika, China. Niambie kwenye comment mwanangu, Dazeni umetisha sana. Mimi nasemaje? Mema kutisha kwangu na wewe unatisha sana kunisikiliza mimi Dazen Simba Nyikani. Bwana, mimi naomba unitendee wema mmoja tu. Wema wangu huu unataka unitendee sio mkubwa sana wala sio mdogo sana. Kwangu mimi ni bonge la jambo. Naomba uingie kwenye channel yako ya YouTube kwa Dazen King TV. Najua unasikiza hapo. Kwenye hapo Dazeni TV kuna neno limeandikwa subscribe. Bonyeza neno subscribe. Pale ukishabonyeza neno subscribe, bonyeza alama kengele. Alafu nenda kwenye comment, sema Dazeni mimi nimesubscribe. Hapa na nijue wanangu wale subscribe wangapi leo. Naomba ukishaweza subscribe, nenda kwenye neno la wale wa Dazeni nimesubscribe. Nataka nipate wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Kesho nakusoma hapa hapa. Mwanangu wa kwanza aliye subscribe ni Juma Bakali Sefu. Tunaanza kusomana hapa mwanangu. Tunatiririka. Kesho ni siku ya kutoa majina ya watu ambao wananikubali na mimi nawakubali. Kesho nawaambia wanangu na wakubali wote ambao wamecomment hapo chini na wasoma live katika Dazeni TV channel hapa hapa. Yes, alright kabisa. Mimi naitwa Dazen Simba Nyikani, msongamano wa Puleza Samboso na matuso na masemeni. Suna mapenzi ndio hapa ni usiku huu. Yes bwana. Wewe ni mtu ambaye unaangalia video nyingi sana ambazo zimetrendi za mastaa na sio za mastaa. Hii video ya moja iona mwanangu, na cheki namba yangu ya WhatsApp 0685 100 158. Hapo umenipata kabisa. Hapa bwana, usipige simu. Namba inapigwa kusema kweli, namba yangu ya simu kabisa, lakini nakuomba usipige simu. Nenda WhatsApp ni cheki kabisa. Oa Dazeni, niko WhatsApp au online na kukubali na kushauti, nataka
Hii ni Dazeni TV.